Walimu safi.
Imewadia tena, watoto kwa wakubwa, tuna furaha. Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa, tuna furaha. Twafundishwa utii wa neno la Mungu, tutoe na sadaka kwa Bwana. Michezo ya Biblia, nyimbo na katuni, Yesu yupo na sisi hakika. Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa, tuna furaha. Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa, tuna furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu langu linasema mimi ni wa pekee. Mimi ni wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Fungu langu linasema ndiyo ni Mungu kwa pekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Fungu langu linasema Mungu amenipa kila kitu kama vile macho. Bwana asifiwe. Fungu langu linasema pua, mdomo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nasema mikono.
Bwana Yesu asifiwe. Ninasoma fungu langu Mungu na vitu vyote. Vitu vyote. Ndiyo, kila kitu alichonipa Mungu ni cha pekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Fungu langu nasema hivi, Mungu aliumba pua kwa ajili ya kunusa. Bwana Yesu asifiwe. Fungu langu nasema hivi, pia amenipa mikono inayonisaidia kugusa na kushika. Bwana Yesu asifiwe. Fungu langu linasema ndugu zangu, yatupasa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fungu langu linasema kufanya kuwa wa pekee.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa macho na nisaidia kuona.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 139 fungu la 14. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Rudi nyuma dogo, rudi nyuma. Rudi nyuma.
Mungu huona videge wanaoanguka, akiwapenda videge vile hunipenda. Mungu huona videge wanaoanguka, akiwapenda videge vile hunipenda. Hunipenda, hunipenda, hunipenda pia, najua ananipenda niliye mdogo. Hunipenda, hunipenda pia, najua ananipenda niliye mdogo. Watoto wajue Yesu ndiye mfalme. Watoto wajue Yesu ndiye mfalme. Tena ni waridi lile la bondeni, ile nyota ing'aayo kati ya maelfu. Tena ni waridi lile la bondeni, ile nyota ing'aayo kati ya maelfu. Wanaimba, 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 chwi, chwi, chwi.
Chui, chui. Wanaimba, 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 chui, chui, chui. Wanaimba, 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 chui, chui, chui.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu la mtazamo ni namna mtu anavyotafsiri mambo.
Kuna aina mbili za mtazamo: mtazamo chanya, mtazamo hasi.
Mtazamo chanya ni hali ya kufikiri kwa matumaini na furaha kuwa mambo yatakuwa mazuri na bora.
Mtazamo hasi ni hali ya kufikiri kuwa mambo yatadumu milele.
Mtazamo ni moja ya vipengele muhimu kuzingatia ili mtu awe na afya maridhawa.
Mtazamo ni mtu unaoweza kuathiri maisha yake kimwili, kiakili, kiroho, kihisia na mahusiano. Hebu tazama mfano huu. Kila mtoto anakutana na changamoto, lakini wale wanaomwamini Yesu hujifunza kuwa na mtazamo chanya. Oh, nimefeli, sitaweza kufaulu tena.
Kila siku unalia tu, acha shule basi. Hapana, usikate tamaa. Kumbuka mafundisho ya kambi hili. Mtazamo chanya huleta ushindi.
Ndiyo, watu kama wale hawafanikiwi ng'o.
Hapana, usikate tamaa. Kumbuka mafundisho ya kambi hili. Mtazamo chanya huleta ushindi. Yesu yuko pamoja nao.
Asante, nitajaribu tena na kumwamini Yesu.
Usisahau Wafilipi 4:13 nayo inasema tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Baada ya dhiki za dunia, Yesu atakuja kuchukua wateule wake waloishi maisha bila dhambi.
Kameramani, kwani makamera amekuwa wengi, nyuma wanasema waoni. Nyuma anasema waoni.
Karibuni wanangu nyumbani, ninyi mliopendwa na Baba. Tazama ya kale yamepita, tazama nafanya mapya. Tutafurahi na Mwokozi, tutamsifu kwa nyimbo nzuri na chakula
Mashujaa, mashujaa. Shujaa kwanza ni Yusufu. Yusufu alikimbia kwa ubaya kwa mke wa Potifa, akafungwa jela na baadaye akaja kuwa kiongozi mkubwa katika nchi ya Misri. Mwanzo 39 mstari wa 7 hadi wa 13. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamwambia, lala nami, lakini akakataa. Akamwambia, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu, nyumba na vitu vyote vilivyo mikononi mwangu. Yusufu ni shujaa aliyekwenda kumtumikia Mungu.
Shujaa wa pili, Daudi. Daudi alikuwa ni kijana mdogo mchunga kondoo, lakini kwa kumtegemea Mungu aliweza kumshinda Goliati. Ukiwa na imani kwa Mungu, anaweza kukufanya uweze kushinda jaribu lolote lililo mbele yako. Daudi ni shujaa aliyekwenda kwa kumtumaini Mungu.
Shujaa wa tatu ni Habili. Habili alimtumaini Mungu kwa kumtolea kwa uaminifu. Tunasoma katika kitabu kile cha Mwanzo 4 mstari wa 4, nayo inasema Habili akaleta na sehemu zile zilizo na wanyama, Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Habili ni shujaa aliyemtolea Mungu kwa uaminifu.
Shujaa wa nne ni Danieli. Danieli alimtegemea Mungu, akafunguliwa ndoto aliota mfalme na kumfanya mfalme mpe cheo Danieli pamoja na wenzake Babeli. Danieli 2 mstari wa 25, wa 24 hadi wa 25. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kwa ajili ya kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Akaenda akasema, usiangamize wenye hekima wa Babeli, niingizeni mimi mbele ya mfalme nami nitamuonesha ile tafsiri. Arioko akamuingiza mbele ya mfalme haraka akasema, nimemuona mtu wa wana wa Wayahudi wa wamishoni ambao anaweza kumjulisha hiyo tafsiri. Danieli ni shujaa aliyekwenda kwa kumtumaini Mungu.
Shujaa wa tano ni Henoko. Henoko alikuwa mwaminifu kwa Mungu na matendo yake mema. Mwanzo 5 mstari wa 23 na 24 nao unasema siku zote za Henoko ni 365. Mstari wa 24 unasema Henoko alienda pamoja na Mungu, Mungu naye akatoweka, maana alimtoa Henoko. Henoko ni shujaa aliyekwenda kwa kumtumaini Mungu.
Mashujaa wa sita: Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego walikuwa na imani na Mungu na Mungu aliwalinda katika majaribu waliyokutana nayo kule Babeli na hatimaye walishinda. Hawa pia ni mashujaa waliokwenda kwa kumtumaini Mungu. Shujaa mwingine ni Eliya. Eliya alikwenda katika ule mji wa Sarepta ambapo alikutana na mjane ambaye alikuwa na konzi ya unga na mafuta, ambaye alikuwa anasubiria apike ale yeye na mwanaye ili wafe. Lakini baada ya kumpikia Eliya lile pipa la mafuta na unga hayakuisha. Eliya ni shujaa aliyekwenda kwa kumtumaini Mungu.
Shujaa mwingine ni Esther. Esther kwa kumtegemea Mungu, Esther aliwaokoa Wayahudi dhidi ya Haman aliyetaka kuwaua, na badala yake akauawa yeye na Esther akafanywa kuwa malkia. Esther ni shujaa aliyekwenda kumtumaini Mungu.
Shujaa mwingine ni Ayubu. Ayubu alikuwa ni tajiri mwenye mali nyingi, alikuwa anamtegemea sana Mungu, na hata shetani alipoamua kumjaribu kwa kuchukua mali zake na kumpiga majipu mwili mzima, bado Ayubu aliendelea kumtumaini Mungu na Mungu akamzidishia mali zake mara mbili zaidi. Ayubu ni shujaa aliyekwenda kwa kumtumaini Mungu.
Ninatembea nikikutumaini Yesu, ninaongea nikikutumaini Yesu, ninapoimba ninakutumaini Yesu, kwenye sherehe nitakutumaini Yesu,
Mungu ametupatia viungo vikamilifu sana katika miili yetu, lakini je, viungo hivyo unavitumia ipasavyo? Hebu sikiliza namna ya kuvitumia vyema viungo vyako.
Viungo vya mwili wa Kristo, mikono yangu ni ya thamani sana. Nitatumia kusaidia na kubariki wengine kwa upendo na nitaongeza ladha katika mwili wa Kristo.
Miguu yangu ni mizuri sana. Nikitembea kwa utii, nikimfuata Yesu kila siku, nitakifanya chakula kinoge sana.
Macho yangu yanaona vizuri sana. Nikitumia kuona mema na kuepuka maovu, nitavutia watu wengine kuonja mwili wa Kristo.
Masikio yangu yanasikia vizuri kweli, nikisikiliza neno la Mungu na sauti ya wazazi nitafanya chakula kinukie vizuri katika mwili wa Kristo.
Akili yangu inang'aa kama taa. Nitaitumia kujifunza neno la Mungu na kuwa na hekima. Hivyo nitaongeza ushawishi kwa wale wanaokula chakula na mwili wa Kristo.
Kinywa changu ni baraka kubwa. Nitakitumia kusema ukweli, upendo na maneno ya Yesu. Hivyo nitawaalika watu wengi kuja chakulani. Moyo wangu umejaa upendo wa Yesu. Nikimpenda Mungu na watu wote, hakika chakula kitavutia kila mmoja aliyealikwa.
Zamani kulikuwa na vita mbinguni, Mwokozi nalo jeshi la malaika waovu. Shetani hakushinda, akatupwa chini pamoja nalo jeshi la malaika waovu.
Sauti, sauti. Na nani?
Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani.
Yesu. Ehe.
Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu.
Tuki. Yesu.
Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani.
Aha.
Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu.
Tangazo.
Tangazo la hatari, ameshuka kwenu.
Nani?
Shetani yule joka wa zamani, Ibilisi, ajua muda wake ni mchache sana.
Kwamba ushindi.
Ushindi ni kwa damu yake Yesu Mwana-Kondoo.
Sauti Yesu.
Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani. Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu. Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani. Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu.
Sauti.
Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani.
Ehe.
Alishinda, twashinda
Yesu asifiwe. Sisi si viungo tu, bali tumejaziwa pia karama, zawadi maalum kutoka kwa Roho Mtakatifu. Tunaweza kutumia karama zetu kwa namna mbalimbali kwa utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni karama ya walimu. Napenda kuwafundisha wengine mambo ninayojifunza mimi. Nitatumia karama hii kuwasaidia watoto wenzangu kuelewa Biblia na kumpenda Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina karama ya kuombea wengine, nitaitumia kwa kusali kwa ajili ya familia yangu na wagonjwa wote wanaopitia magumu. Maombi yangu ni silaha ya ushindi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mkarimu, nitashiriki vitu nilivyo navyo na watoto wenzangu. Nitatoa kwa upendo na kuwasaidia watu wasiojiweza, hata pipi siwezi kula peke yangu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina karama ya uongozi, nitaitumia kuwaongoza wenzangu kwa heshima na upendo. Nikiwa kiongozi, sitakuwa mbabe, nitakuwa mnyenyekevu kama Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mfariji, nitatumia kusema maneno ya faraja kwa wanaoumia, wanaohuzunika au kukatishwa tamaa. Niko hapa kuwa nao bega kwa bega. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni karama ya kutia moyo. Nitawatia moyo wanaojisikia wadogo au waliokatishwa tamaa. Nitakuwa sauti ya tumaini na tabasamu la Yesu kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Karama tulizo nazo si kwa ajili ya kujipatia sifa, bali kumtumikia Yesu. Tutazitumia kwa uaminifu tukijua kwamba sisi ni zawadi ndani ya mwili wa Kristo. Amina.
Tutapaa kama tai kwenda juu juu mbinguni, milango ya mbinguni itafunguka, historia ya ajabu. Tutapaa kama tai kwenda juu juu mbinguni, milango ya mbinguni itafunguka, historia ya ajabu. Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni. Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni. Machozi yatafutwa, vilio vitakoma, dunia imepita, mambo ni mapya, historia ya ajabu. Machozi yatafutwa, vilio vitakoma, dunia imepita, mambo ni mapya, historia ya ajabu. Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha
Ajabu. Wanako unachukua video au unapiga picha? Huo unapiga na picha. Ukiwa unapiga video, bonyeza hapo unapiga picha sawa. Uko unaendelea kuchukua, inazunguka video, lakini ukitaka kuona mtu anataka kupiga picha unabonyeza pale, sawa?
Angalia vifaranga chini ya mabawa ya mama, wote wamelala, sasa wanaimba. Angalia vifaranga chini ya mabawa ya mama, wote wamelala, sasa wanaimba. Mungu huona videge wanaoanguka, akiwapenda videge vile hunipenda. Mungu huona videge wanaoanguka, akiwapenda videge vile hunipenda. Hunipenda pia, najua ananipenda niliye mdogo. Hunipenda pia, najua ananipenda niliye mdogo. Watoto wajue Yesu ndiye mfalme. Watoto wajue Yesu ndiye mfalme. Tena ni waridi lile la bondeni, ile nyota ing'aayo kati ya maelfu. Tena ni waridi lile la bondeni, ile nyota ing'aayo kati ya maelfu.
Hello.
Tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu.
Familia zetu leo zahitaji zimwone Yesu, tunaziacha nyumbani wapendwa, zitamjua Mungu lini? Familia zetu leo zahitaji zimjue Mungu, lakini cha kushangaza twaenda wenyewe tunaziacha nyuma.
Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu.
Ahadi yake akituchukua kwenda mbinguni, shinda dhambi za dunia hii. Hivi karibuni tutamlaki Yesu akiitimiza ahadi yake akituchukua kwenda mbinguni, shinda dhambi za dunia Kula naye afurahie yeye
Wamependeza jamani, au naongopa? Wamependeza